Uchaguzi. Kama mnavyofahamu, tupo kwenye zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura na uwekaji wazi wa daftari la awali la kudumu la wapiga kura kwa ruti ya pili, na zoezi hili limeanza leo na tuko kwenye ziara ya vituo ambavyo vipo kwenye halmashauri za mkoa wa Dar es Salaam. Tokea asubuhi tumepita halmashauri ya wilaya ya Ilala, halmashauri ya Temeke ya manispaa ya Temeke, halmashauri ya manispaa ya Kigamboni na halmashauri ya manispaa ya Ilala kama nilivyosema hapo awali. Na tunachoangalia ni vituo vinafanyaje kazi, hasa wananchi kwamba hii ni awamu ya pili ya uboreshaji wa taarifa, na wakati huo huo tunaweka wazi daftari. Kwa hiyo tutumie vizuri fursa hii ili tuweze kuja kutumia kadi zetu hata haki yetu ya kupiga kura Oktoba wakati wa uchaguzi mkuu. Zipo njia mbadala za kuhakiki taarifa za wapiga kura ambao wamejiandikisha mwaka 2015, lakini pia ambao walijiandikisha kwenye awamu ya kwanza, kwa sababu uwekaji wazi wa daftari la awali unachukua wapiga kura wote waliopo kwenye daftari. Kwa hiyo badala ya kwenda kituoni physically pale alipojiandikisha, anaweza akatumia simu yake, na hizi huduma zote ni bure. Anabonyeza nyota 152 nyota 00 reli, anaenda namba 9, ataona pameandikwa uchaguzi mkuu, kisha anafuata maelekezo yaliyoko pale ambayo itakuwa ni kuandika namba yake na taarifa zake zitakuja. Lakini pia kwa ambao wana simu janja wanaweza, au hata kwenye kompyuta anaweza akaenda kwenye website ya tume ambayo ni www.nec.go.tz, alafu anaenda sehemu ambayo imeandikwa uhakiki, alafu atafuata maelekezo pale, taarifa zake zitakuja. Kwa hiyo akifanya hivyo anakuwa ameona taarifa zake na amehakiki taarifa zake, na kama kuna tatizo mfumo huu utamwambia kwamba kuna tatizo, na hivyo afike kwenye kituo chake ambacho ndani ya siku hizi tatu, manake anaenda kwenye kata yake husika, alafu taarifa zake zitarekebishwa au ataelekezwa nini cha kufanya.